Hello, vipi mwanafamilia KAKAJAYONLINE. Kwa majina nafahamika kama Official Kaka J pale Instagram unaweza unicheki. Na utakuwa umefanya kitu cha maana sana. Sasa kumbuka, hii ndio sehemu pekee unapata matukio kuhusu wasanii wa kwako. Kwa hivyo cha muhimu ni kuhakikisha kwamba wewe unazidi kutufuatilia sisi na sisi tunahakikisha kwamba tunakupa kitu ambacho unafaa kukijua wewe. Sasa hii ni YouTube ambayo ni ya kitofauti kabisa. Kwa hivyo wewe zidi kuhakikisha kwamba unanicheki na utakuwa unapenda kwa kile ambacho utakuwa nakupa. Sasa ukizungumzia star wa muziki ama mastar ambao wanafanya vizuri hapa nchini Kenya, I say nakuambia huwezi kosa kumtaja WILLY PAUL. Alright, so huyu ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana kama tunavyojua hivi karibuni aliweza kuachia album ya kwake na ikaweza kufanya vizuri sana, manake mapokezi yalikuwa ni ya kitofauti sana na ilikuwa very positive na watu waliweza kupendezwa na kile ambacho aliweza kukifanya. Manake ukiingia kwenye Boomplay hizi ngoma utaweza kuzipata huko. Ni ngoma ambazo zimeundwa vizuri sana, mastering inakuwa ni vizuri na pia vocals, kila kitu kilikuwa kimekwenda shule kabisa. Sasa na hii itakuwa ni album yake ya kwanza ambayo aliweza kuizindua. Sasa huyu msanii ambaye anazungumziwa leo hii ameweza kushangaza watu wengi sana, na kama tunavyojua WILLY PAUL ni miongoni mwa wasanii ambao ukizungumzia mastaa ambao wanachezea top 5, I say huyu jamaa huwezi kosa kumkosa hapo. Maanake ni msanii ambaye anachezea katika nambari ya tatu. Ukimcheki Otile Brown, ukimcheki Sauti Sol, WILLY PAUL anakuwa ni msanii wa tatu peke yake kushikilia hiyo nambari. Na hii inaonyeshana kwamba huyu si msanii mdogo, ni msanii ambaye amehakikisha kwamba anajitahidi sana na kufanya mziki ambao watu wanaukubali. Sasa leo hii ameweza kushangaza watu wengi sana, na hii ni baada ya kuweza kuachia kipande cha video, right? Sasa pale kwenye Instagram ya kwake wakiwa na msanii ambaye back days alikuwa anafanya vizuri na kwa sasa pia bado anafanya poa. Hapa namzungumzia CMB, right? Yani PREZZO. Sasa WILLY PAUL ameweza kuachia video pale kwenye Instagram ya kwake akiweza kuelezea watu kwamba wasubirie kazi ya kwao kwa pamoja, na hii watu wameweza kuichukua very positive sana, kuonyeshana kwamba wasanii wa zamani bado wanakubali wasanii ambao wanafanya vizuri muda huu. Sasa ambacho WILLY PAUL amekisema ni kwamba atakuwa anaachia kazi ya kwao wakiwa pamoja, lakini hajaweza kusema ni lini anaiachia, na watu wameweza kufurahishwa na kile ambacho hawa wasanii wawili wameweza kukifanya. Unajua kwa msanii ili ukae kwenye levels ambazo mashabiki wanafaa, inabidi kila siku unajiongeza na kuhakikisha kwamba unafanya vitu ambavyo wao wanataka, si ambavyo wewe unataka. Na WILLY PAUL ameweza kusema kwamba very soon atakuwa anaachia album ya kwake ambayo ni album ya pili kuanzia muziki wake. Sasa mashabiki ni kama hivi hawatakuwa wanaboeka, manake huyu jamaa amehakikisha kwamba mwisho wa siku anafanya vitu ambavyo watu wanafaa kuzipenda, na kama tunavyojua jamaa anafanya vizuri kwenye views. Jamaa akiachia ngoma leo hii, kesho yake inakuwa inakwenda trending sana. Kama tunavyojua aliweza kuachia ngoma ya kwake wakiwa na Size 8 na iliweza kupokelewa very positive sana, na hii ngoma iliweza kushikilia on trending kwa wiki nzima. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu jamaa halali, kazi ambazo anazifanya ni kazi ambazo zinakuwa zinafunza watu vitu vingi sana. Sasa mimi nataka nikuachie kipande cha video, alafu uweze ukajisikilizia wewe mwenyewe, alafu niambie kwamba hawa wasanii wawili wanafaa kutoa ngoma kwa pamoja ama ni Pozze tu astick kwenye kuwa yeye kabisa. Sasa mimi acha nikuachie, alafu utakuwa na cheki pale kwenye YouTube. Fanya kusubscribe, kulike na kushare, na utakuwa umetisha kinoma noma. Until next time.